Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Watukufu waumini, na furaha leo kuweza kufika Mwanza, hasatan Masjid Raudha, kwa sababu hii ni kweli imefika Mwanza. Na Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao walioanzilisha msikiti huu Mwenyezi Mungu atakabalie na aendelee katika mema ya hasanati zao, pamoja na wasimamizi na wale ambao waliotupatia fursa. Bila kupoteza muda, muda ni mchache, nimependelea kuwakumbusha hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja katika hadithi ambayo ni adhim yenye kutupatia mwelekeo katika maisha yetu, hasatan baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani watu hufanya bidii katika kufanya khairi na watu hufanya amali ambazo zinazomridhisha Mola wetu kwa kuswali na kufunga na kufanya khairi nyingi. Huenda mmoja akajiuliza, baada ya Ramadhani kuna yepi naweza kuitekeleza ili niendelee na khairi ambayo niliyojifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadithi moja ambayo ni wasia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sahabi na kipenzi chake Abi Huraira radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi. Alipata fursa kukutana na Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Na leo mimi na wewe tukipata fursa kuonana na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ukipewa fursa kuonana naye utamwambia Rasulullah, hebu niusie nifanye nini, nipe wasia, sivyo? Na leo tutapata moja katika wasaya za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema Abi Huraira radhiyallahu anhu arda, awsani khalili bi thalath, awsani khalili bi thalath. Khalil bi maana rafiki yangu wa karibu, mpenzi ninayempenda zaidi, ninayemwenzi. Awsani, alinihusia mambo matatu. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanihusia haya mambo matatu, akaniambia awsani khalili an utira qabla an anam wa an asuma thalatha ayyam min kulli shahr wa an usalli rak'atay duha. Alinihusia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam niyafanye haya mambo matatu. Alinihusia niwe ni mwenye kuswali salatu alwitri kabla sijalala. Akanihusia nifunge siku tatu katika kila mwezi. Akanihusia niswali raka mbili za duha. Ama salatu alwitri ambayo ndio wasia aliyopewa Abi Huraira, salatu alwitri ni zile swala za raka tatu tunazoswali kabla baada ya kumaliza salatu tarawih. Na kama mmegundua, tulipokuwa tukiswali tarawih mwezi uliopita Ramadhani, tulikuwa baada ya kuswali kisomo kirefu na swala rakaa nyingi tukiswali kulingana na msikiti, baadhi ya kiswali 8, kisha wakiswali raka tatu za witri, wengine akiswali 20, kisha raka tatu za witri. Wote ni sawa. Sisi tu msikiti wangu Nairobi tutaswali raka 20 kisha raka tatu za witri. Almuhim, hizo raka tatu za mwisho ndio zinakusudiwa kama salatu al-witri. Na ukiswali salatu al-witri ni maana umefunga swala za usiku, hakuna swala ya baada ya hapo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema la witrani fi layl, hakuna witri mbili katika usiku. Kwa hivyo ukishaswali salatu al-witri bi maana umefunga hisabu za swala za usiku. Lakini hapa katika hii hadith Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Huraira, anamuhusia ausani khalili an utira qabla an anam, ni swali witri kabla sijalala. Na swala hizi za usiku huanza baada salati al-isha mpaka alfajiri. Kwa hivyo muda wake ndio huo. Kila swala ina wakati wake. Inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, mkisikia adhana ya alfajiri mjue witri imeisha, hakuna tena kuswali witri. Lakini hii swala ya witri au swala za usiku, qiyamul layl, waweza kuna njia tatu ya kuswali. Kuna njia tatu za kuswali swala za usiku. Njia ya kwanza ni uswali kabla hujalala, kisha baada ya kumaliza kuswali, let's say Isha umemaliza kuanzia saa 3 mpaka saa 4 usiku umeswali, ukaamua kulala kuanzia saa 4 mpaka alfajiri, kama vile tulivyokuwa tukiswali tarawih mwanzo kabla 10 ya mwisho, mwakumbuka sio? Hiyo ni njia moja kuswali. Waswali mwanzo usiku kisha walala, kabla alfajiri wainuka, kama ni kutawala, kuswali raka mbili ya udhu, kwenda msikitini ukasoma Qur'ani, Ukaleta istighfari, ukamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaomba dua kwa kunyanyua mkono, basi ukafanya hivyo. Hii ni njia ya kwanza, waswali kabla hujalala. Njia ya pili, walala usiku, mwanzo wa usiku, kisha waamka sehemu ya mwisho ya usiku. Ni mfano wa mtu aliyelala baada ya isha saa 3 akaamka saa 9 usiku. Anayeswali saa 3 ataweza kuamka saa 9 kwa sababu amelala masaa 6, sio? Saa 3 mpaka saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 usiku. Kwa hivyo masaa 6 mfululizo ukiwa umepata usingizi wako umeshiba, saa 9 waweza kuamka vizuri. Sasa hii ni aina ya pili ya swala za usiku. Umeswali swala za usiku, umelala vizuri moja kwa moja baada ya isha, ukaamka mida saa 9 usiku ukaswali mpaka kabla alfajiri, ikiadhiniwa alfajiri ukaenda msikitini. Hii ni njia ya pili ya kuswali swala za usiku. Njia ya tatu ya kuswali swala za usiku ni we kulala, kisha baada ya kulala ukaamka katikati ya usiku mida ya saa 7 mathalan, ukaswali swala za usiku mpaka saa 9:30 au saa 10, kisha lisali moja kabla alfajiri ukarudi tena kulala, ukaamka salati alfajiri. Na hii pia ni njia ya tatu. Kwa hivyo tuna mwanzo usiku, tuna mwisho usiku na tuna katikati ya usiku. Katikati ukiamka mpaka inaingia thuluthi layl katika mwisho wa usiku. Yote hii ni njia za kuswali swala za usiku. Na kuna njia ya nne ya kuswali ni kuswali usiku mzima bila kulala. Na hii ni sunna iliyoko katika 10 ya mwisho ya Ramadhani peke yake. 10 ya mwisho ya Ramadhani Rasul alikuwa halali usiku mzima. Lakini siku zilizosalia katika mwaka khiari ni hizi tatu. Na hizi swala za usiku waweza kuswali mwanzo usiku kama vile alivyokuwa akiswali Abi Huraira, na pia kuna sahabi mwingine ambaye alikuwa akiswali moja kwa moja baada ya Isha kisha akilala kabla alfajiri akienda msikitini. Huyu alikuwa ni Abi Huraira, hali yake pamoja na sahabi Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Hivyo ndio alikuwa akiswali Siddiq radhiyallahu anhu arda. Njia pili iliyotaja kwamba waswali walala mpaka waamka mwisho wa usiku, mwisho mida saa 9 waswali mpaka alfajiri. Hii ndio hali ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Wawili wakabishana, Abu Bakar na Umar, swala ya nani ndio bora? Je, yule ambaye anayeswali kabla hajalala ama yule ambaye anayelala kisha akaswali kabla alfajiri, nani ndio bora? Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Bakar, uko sawa, na wewe Umar pia uko sawa. Ama wewe Abu Bakar hukutaka kupitwa na usingizi, ukasema nitalala kisha niamke. Kuna wangapi ambao waliolala wakasema tuamka swala za usiku, kisha wakiamka wasikia adhana alfajiri. Sasa wewe ukaamua usiwe ni mwenye kujipa shaka, ukaamua hukutaka kukosa swala, ukaamua umalizane na swala kabla hujalala, na hivyo ni sawa. Ama wewe Umar ulikuwa ni mtu uliochukua uamuzi wa sawa, ukawa ni mtu ambao ukiamua wewe watekeleza kile ulichoamua. Kwa hivyo ni mtu mwenye azima, mwenye uamuzi. Ukiamua jambo basi ukaamua kulala kisha ukaamka, na wewe pia ni sawa. Sasa hii swala za usiku. Na hali ya tatu ni mtu kuswali, afu ni mtu kulala kisha kuamka kuswali kisha akarudi kulala. Na hii ndio swala bora zaidi, ndio swala ya Nabii Daud alayhi assalam, Daud alayhi assalam. Kwa hivyo hizi ndio hali tatu za mtu kuswali swala za usiku, ila kuna hali hasa ya 10 ya mwisho ya Ramadhani, nayo ni mtu kukesha usiku nzima, na hii ni hasa katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Lakini swala ni aina hizi tatu kando na hizi siku 10 za Ramadhani usiku. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam anampatia wasia Abi Huraira, na kila mmoja ajijua hali yake. Kama wewe wajijua ukilala ni mzito, huamke kwa wepesi, malizana nao. Kama wajua mathalan wewe ni mtu alhamdulillah usingizi wako ni mdogo, utaweza kuamka sawa. Sasa kila mmoja angalie hali yake, kila mmoja angalie hali yake. Ama Abi Huraira, Rasul alipoona hali yake vile ilivyo na kazi anayofanya, akamwambia mimi nakuhusia wewe, kabla hujalala malizana na swala zako. Wewe kabla hujalala malizana na swali zako. Ndio maana akamwambia, akasema ausani khalili an utira qabla an anam, niswali witri kabla sijafanya nini, sijalala. Tumesema wasia aliyopewa ni ngapi? Tatu. Wasia ya pili, an asuma Thalatha ayami min kulli shahr, nifunge siku tatu katika kila mwezi. Kila mwezi mtu lazima ni bora afunge siku tatu kila mwezi. Kama umeweza kufunga Ramadhani, basi ushinde kufunga siku tatu katika kila mwezi. Na hizi siku tatu zinapendekezwa zaidi ziwe katika siku ambazo mwezi umetimia, ayyam albid. Itakuwa ni tarehe 13, 14 na 15 katika kila mwezi katika kalenda ya Kiislamu. Na leo na jana ilikuwa ni tarehe 15, ama leo itakuwa wale waliofunga hizo siku tatu wameweza tarehe 13, 14 na 15 katika Shawwal, katika Dhulqa'da, ikiwa utafunga katika Muharram, funga katika Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thani, mwezi wa Rajab, mwezi wa Shaaban, siku tatu katika kila mwezi funga. Na hii ina siri ndani yake. Siri ya kwanza ni kwamba unapofunga inakufanya uwe karibu na Allah, na ujira ya saumu ni kubwa sana. La pili, inamaanisha kwamba wewe wadumisha ibada yako, wewe si mwenye kumwabudu Allah Ramadhani peke yake wafunga, pia ibada ya saumu yapatikana katika nje ya Ramadhani, na ikipatikana siku tatu kila mwezi bora zaidi. Katika kheri inayopatikana ni kwamba hii ni kiafya. Mwanadamu Allah alivyomuumba, tumbo ni mashine, na hii mashine husaga chakula, na chakula hii, mashine hii lazima ipate kupumzika. Sijui kama tuelewa. Katika njia Allah amejalia aina ya tiba, kwa sababu kila saa mtu kushindikiza tumbo ndi kujaza chakula kila wakati ni maradhi na ni maafa katika mwili wa mwanadamu. Na ulama wanasema katika makosa wazazi hufanya katika malezi ya kuwaleza watoto wao, katika malezi ya wanapolea watoto wao, ni mtu kujali kumfanya mtoto ashibe kila wakati, na mtoto atakuwa mjinga kila saa. Mtoto ashiba, yuale ashiba, mtoto atakuwa mjinga, kwa sababu hii damu ambayo yatakana ile kwa ubongo afikirie, damu inaenda kila saa tumboni kwenda kusaga nini? Kusaga chakula. Wewe kwafikiri kwa nini watoto werevu ni watoto wa kimaskini? Ushawahi kujiuliza kwa nini watoto maskini ni werevu, wanaelewa sana? Ni sababu ya ufakiri, na ufakiri unapelekea hawashibi kila saa, na ikiwa hawashibi wanafikiria kila saa. Sijui kama tumefahamiana. Ndio maana hakuna watoto bonzo ambao hawana maana kama watoto ambao walioshiba kila wakati. Wajaribu kumsomesha Qur'ani hamuingii, haimuingii. Wamsomesha shule haingii. Nini? Kwa sababu mtoto kila saa fungua friji, kula, shiba, shindikia, atafikiria saa ngapi? Na kile damu ingemsaidia kufikiria atakana kwa ubongo imeenda kwa tumbo kwenda kusaga chakula. Sasa hii mashine ya tumbo lazima ipumzike. Kwa hivyo somo sisi tufunga kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kuwa karibu na Allah, lakini iko na faida nyingi. Miongoni mwao ni kwamba ya kusaidia katika afya yako. Kwa hivyo tufunge siku tatu kila mwezi. Wasia wa tatu wa Rasul sallallahu alaihi wasallam aliyotoa ni kwamba swali raka mbili ya dhuha, raka mbili ya dhuha. Katika swala za sunna, hakuna swala za sunna, hakuna swala ya sunna iliyokuwa bora katika mchana kama salatu dhuha. Hii ndio swala bora kuliko raka mbili kabla dhuhur, baadia, qablia, ukaswali tahiyatul masjid. Hakuna swala ya sunna iliyokuwa bora mchana kama dhuha. Na hii swala ya dhuha ina muda wake, kwa sababu Allah amejalia dini yetu ni dini ya nidhamu, dini ya nidhamu. Kwa hivyo inayo mwanzo wake na mwisho wake, kama vile salatul witri na mwanzo na ina mwisho. Hii salatu dhuha mwanzo wake ni baada al-ishraq, baada ya robo saa, baada al-ishraq, baada ya robo saa. Sijui ishraq watu waswali saa inaingia saa ngapi hapa? Watu wa Mwanza hamjui? Naam,
Saa moja dakika 20.
naam,
Saa 1 dakika 20.
saa 1:20. Hiyo Sheikh asema mpana, hiyo mbali sana. Ngoja mimi naye.
Saa 1 kasoro.
Sasa hii inakuwa ikhtalafa alulama, wacha niamue mimi. Shuruq inaingia saa 12:50. Sawa. Kwa hivyo salatu dhuha ni dakika 15 baada shuruq. Kwa hivyo ikiwa saa 12:50 hapa mji wa Mwanza ndio imeingia shuruq, kwa hivyo baada ya dakika 15 itakuwa ni saa 1 na dakika.
5. Baada ya robo saa hapo ndo wakati wa dhuha imeanza. Si kama tumeelewana? Shuruq maanake ni kwamba jua limeanza kuchomoka, na tumekatazwa kuleta ibada au swala wakati jua linapochomoka. Hapa sijui jijini Mwanza, lakini kule nilipotoka, nilipozaliwa mji wa Mombasa, tuna bahari, na ikifika wakati jua linapochomoka, hapo ndo utaona watu wanapoabudu jua hutokezea pale ufuoni. Ukienda kuna beach, sehemu inaitwa Nyali Beach Mombasa, ukienda utawaona wabaniani wanasubiri jua kumwabudu Mungu wao. Hasa wakati huo jua linapochomoka, kama hii ndo anga, utaona jua linachomoka. Sasa hiyo wakati inachukua dakika 15 mpaka jua kutoka yote. Sasa ikishatoka yote, hapo ndo salatu dhuha imefanya nini? Imeanza. Kwa hivyo wakati wa shuruku ukiona usiswali, subiri dakika 15. Kwa hivyo hapo dhuha imeingia. Na mwisho hapo ni mwanzo wa dhuha, na mwisho wa dhuha ni jua nusu saa robo saa kabla wakati wa zawali, wakati wa zawali. Na hapa zawali katika mji wenu, kwa sababu muda hubadilika kama vile magharibi hubadilika, hapa inakuwa nusu saa kabla dhuhur, nusu saa au nusu saa kabla dhuhur, basi hapo ni zawali takriban, kisha utaongeza robo saa. Kwa hivyo mwisho wa salatu dhuha hapa ni ukitaka kuswali sawa saa 6 kasorobo iwe mwisho, saa 6 kasorobo iwe mwisho, yani saa 5 na dakika 45 itakuwa ndo kama umefika mwisho mwisho wa salatu dhuha. Kwa hivyo tuna mwanzo na tuna mwisho. Mambo mawili muhimu pia kuhusiana zaidi kuhusiana na salatu dhuha kando na muda. Jambo la pili ni salatu dhuha ina idadi ya raka ya chini na idadi ya raka ya juu. Chini kabisa raka 2, ya juu kabisa raka 8. Na kila kitu tuenda kwa ushahidi, sio? Rasul sallallahu alaihi wasallam aliswali raka 8 ya dhuha siku Allah alimpatia nusra, akaikomboa Maka ikaingia katika mikono yake. Akawa ameingia Maka na swala ya kwanza aliswali ni dhuha, tena hakuswali raka 2, aliswali raka 8, mbili akatoa salamu, mbili akatoa salamu, mbili akatoa salamu, mbili akatoa salamu, kumshukuru Allah kwa sababu Allah alimpatia nusra na kumpatia fath, inna fatahna laka fathan mubina. Tumuomba Allah alete fath kwa ndugu yetu alikuwa Aqsa, Aqsa irudi katika mikono ya Waislamu. Allahumma amin. Kwa hivyo nukta nyingine muhimu kuhusiana na salatu dhuha ni kwamba chini kabisa ni raka 2, juu kabisa ni raka 8. Kwa hivyo waweza kuswali raka 2 ukatoa salamu, leo ukaamua kuswali raka 4 mbili mbili, kesho ukaamua kuswali raka 6, kesho siku ya mwisho ukaamua kuswali raka 8, yote imeruhusiwa. Jambo la mwisho kuhusiana na salatu dhuha, kuna siri katika kuswali swala hizi. Waweza kuswali mwanzo kuanzia saa 1 na dakika 5, ama waweza kuswali mwisho mwisho saa 5:30. Ukiamua kuswali mwisho mwisho ni sawa, waweza kuswali raka 2, na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema wakati bora kuswali salatu dhuha ni wakati jua linapokuwa limeanza kuwa kali. Kwa hivyo saa 1 jua haijaanza kuwa kali, sio? Lakini mida saa 5:05 jua limeanza kuchoma. Wakati huo ndo wakati wa ulama wanapenda kuswali salatu dhuha, kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam asema hiyo salatul awabin, hiyo ndo swala kwa kila mmoja anayetaka kumrudia Allah. Wewe ushaona kwamba umefanya makosa mengi, umemkosea Allah sana, ona kama mimi nimemuudhi Mola wangu, nataka nimrudie, basi njoo saa 5 ingia msikitini swali salatu dhuha, ama ukiwa nyumbani swali salatu dhuha. Na njia bora pia kuswali salatu dhuha ni kuswali raka 4 wakati jua linapochomoka, na kuna siri ndani yake, hasatan ikiwa wajua leo mimi siku hii ni nzito kwangu, labda kuna kesi kotini, labda una mtihani shuleni, yani siku ambayo ikiwa ni nzito, basi swali raka 4 ya dhuha. Kwa ushahidi wa hadithi Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, yeyote ambaye katika hadithi al-Qudsi Allah mwenyewe asema, ya ibna Adam, ya ibna Adam, irka li arba'a rak'atin fi awwal an-nahari akfika akhirah. Allahu akbar. Allah asema, ewe mwanadamu, anza siku yako kwa kuniswalia raka 4, alafu hiyo siku niachie mimi, angalia vile nitakavyokufanyia. Neema, sio?
Allahu Akbar. Allah akwambia hiyo siku mimi nitakutosheleza. Kwa hivyo lakini anza na raka nne siku yako. Ulama wakakhtalifiana wakasema hizi raka nne ni ipi anayekusudia Mwenyezi Mungu? Ulama wengine wakachukua kauli wakasema ni raka mbili kabla alfajr na raka mbili ya fajr. Kauli ya kwanza. Kauli ya pili wakasema ni raka nne ambazo mtu anaswali mwanzo salatu dhuha. Sasa ulama wakasema ili upate hii na hii, wewe ikiwa unajua leo nina siku nzito, hakikisha uswali raka mbili kabla alfajr na raka mbili ya fajr, kisha ikifika wakati wa dhuha swali pia raka mbili ya dhuha na mbili nyingine ya dhuha, nne. Huu ikiwa ni kauli hii nne ushapata, na ikiwa ni kauli hii nne ushafanya nini? Ushapata kivyovyote. Kisha hiyo siku mwachie Mwenyezi Mungu, alafu angalie Mwenyezi Mungu akikwambia nimekutosheleza, utamhitaji mwingine? Wallahi humhitaji mwingine. Alaysa Allahu bikafin abda? Bala, kwani Allah hatutoshelezi? Bila shaka Allah hatutoshelezi. Kwa hivyo kuswali hizi rakaa za duha ni katika amali bora ambayo waweza kufanya, na hii ndio wasia aliyopewa Rasul, aliyopewa Abu Hurairah radhiyallahu anhu na Rasul sallallahu alaihi wasallam aliposema, ausani khalili bi thalath, alinusia khalili wangu rafiki wangu mambo matatu: an utira qabla an anam, niswali witri kabla sijalala; an asuma thalatha ayyam min kulli shahr, nifunge siku tatu katika kila mwezi; wa an usalli rak'atay duha, na tusali raka mbili za duha. Inshallah tuko tayari kuyatekeleza haya. Tuko tayari jamani? Tutafunga siku tatu kila mwezi inshallah. Tutaswali duha inshallah. Tutaswali witri inshallah. Naomba Allah tuwafikie inshallah. Na ningependa kumshukuru Imam na wasimamizi wa msikiti kwa heshima na fursa na waumini kwa kukaa. Nilikuwa nifupishe lakini naona mwasikiza, mimi nikaendelea tu. Ni ukarimu wenu watu wa Mwanza. Naomba Allah azidi kuwafungulia milango ya kheri. Kama kuna mmoja na haja kwa Mola wake, Allah mtimizie haja zake. Kama mtu ana deni, Mwenyezi Mungu amlipie deni lake. Kama mtu kati yetu ana shida, Allah mtatulie shida zake. Kama mtu ana uzito anayemkumba katika maisha yake, Allah amfanyie wepesi. Mwenyezi Mungu atubarikie katika elimu yetu, na Mungu Allah atubarikie katika afya yetu, na Mungu Allah atubarikie katika ndoa zetu, na Mungu Allah atubarikie katika maisha ya watoto wetu, na Mungu Allah atubarikie katika riziki yetu, na Mungu Allah atufungulie milango ya kheri katika dunia na akhira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbi irhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma farij hamma al-mahmumin min al-muslimin wa nafis al-karba 'anil makrubin waqdi ad-dayna 'anil madinin wa fuk asra al-ma'surin warham mawta al-muslimin washfi jami'a marda al-muslimin wa fuk asra al-ma'surin wansur ikhwanana al-mustad'afina fi kulli makan fi mashariqi al-ardi wa magharibiha. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'a bi ihsan ila yawmiddin. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Naomba Allah tujalie tukusanyike hivi peponi pamoja.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.